Ubunifu kwa kushirikiana na mzabuni wa jezi Jayrutty, tukasema wacha tufanye tukio bora, na ubora wa tukio ni kulifanya kwa ukubwa wake, kwa hadhi yake na kwa ukubwa wa taasisi yetu ya Simba Sports Club. Tumefanikiwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa, watu wametoa viingilio vikubwa ambavyo hakuna mtu alidhani watu wangeweza kutoa shilingi 250,000 kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio la namna hii. Kwa hiyo leo hii tumefanya tukio hili na bila shaka watu wamefurahi pakubwa, watu wamejionea jezi zao za Simba Sports Club ambazo bila shaka, na naweza nikasema hili kwa kinywa kipana kweli kweli, ya kwamba hii jezi tuliyozindua leo ni jezi bora kuwahi kutokea katika maisha yetu ya Simba Sports Club.
Ahmed, kuna utofauti gani kati ya mzabuni wa Jayrutty pamoja na wazabuni wengine ambao waliwahi kupita?
Hapana, wazabuni wote wa Simba wamefanya kazi nzuri waliopita, lakini lazima binadamu upige hatua moja kila siku kwenda mbele. Ukimtazama Fred Vunjabei alifanya vizuri kwa wakati wake. Jezi aliyotuvalisha Vunjabei kwa wakati ule ilikuwa ni classic kuliko jezi zote ambazo tulizivaa huko nyuma. Jezi ambayo alikuja kutuvalisha Sunderland the only one ilikuwa ni jezi bora kuliko zote ambazo tulivaa wakati, na sasa jezi ambayo amekuja kutuvalisha Jayrutty ni jezi bora kuliko. Kwa hiyo kila mzabuni anakuja na ubora wake, na ubora haupaswi kufanana ama kulingana ama kuzidiwa na ubora wa jezi iliyopita. Kwa jezi ya mwaka huu ni jezi bora, ni jezi yenye star. Jezi hii ina ubora katika maeneo mawili. Kwanza designing yake, mchoro wake. Aisha Mnunka, mambo marhaba. Sipendagi kwa mkiwa.
Shaongeza watatu sha. Eh?
Hakuna namna.
Hakuna namna, umri nao unaenda.
Umeona ndevu. Kwa hiyo kwenye designing ya jezi ndipo ambapo inaonyesha ubora wake. Lakini pili, ubora wa hii jezi ni kwenye quality ya kitambaa. Yaani ni jezi ambayo huwezi kuiona popote. Ni jezi ambayo kitambaa chake ni cha kiwango cha hali ya juu mno. Ni jezi ambayo haichoshi kuivaa, haichoshi kuiangalia. We Mzaramu, acha kuvaa jezi ya zamani.
Mzigo ule pale ule uko pale ndo sasa hivi si lazima nkakoge ule kuivalia ya zamani mpya hujakoga ala hey.
Tumeshazindua, vaa jezi mpya. Lazima uoge. You are very right, you are very right, you are very bright.
Hawezi kuvaa akiwa mchafu
Kwa hiyo lazima hii jezi ukiitazama ubora wake kusema kweli ni hii jezi mimi nawahakikishia. Lakini hii wazungu wanasema at your own risk. Hii jezi yetu safari hii ukiiwasha moto, moto haukolei.
Mm?
Nakwambia, lakini hii ni at your own risk. Hii ni kwa hasara yako mwenyewe. Ukiiwasha moto, jezi haishiki moto.
Lakini huambii wakajaribu.
Sikwambii ukajaribu.
Mm.
Mielezo nasema don't try this at home.
Okay.
Lakini ukiwasha moto jezi hii haiwaki kutokana na standard ya kitambaa cha jezi yetu.
Mnajisikiaje mnakuwa timu ya kwanza kuvaa brand ya kimataifa, lakini pia quality?
Simba ni ya kimataifa. Hassan Dalali Field Marshal, safari ya Chamazi yo. Salamu alaikum bwana. Uko salama bwana? Msalimie mkweo huyu hapo. Salimie mke wangu huyo. Mzee wangu huyo bwana. Ustaz vipi? Anta. Sawa. Zitakufikia. Kwa hiyo standard yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Yaani kile kitambaa chake ni kitambaa cha kiwango cha hali ya juu mno. Simba ni ya kimataifa. Simba taifa kubwa, Simba ya Ulaya. Kwa hiyo tunastahili kuvaa jezi kutoka kwenye mataifa makubwa, kutoka kwenye brandi kubwa. Yaani hivi sasa ukivaa Simba Sports Club jezi ya Diadora unafanana na wakubwa wengine ambao wanavaa jezi nyingine, wakina Puma, wakina Adidas, wakina Nike, na Simba Sports Club tunaingiamo kwenye hao wakubwa.
Ahmed, kwa namna sasa ambavyo mmeziona jezi zina utofauti gani haswa na zile jezi za awali ambazo zilipigwa picha na simu za Tecno ambazo ulizungumza kwenye press hapo mwanzo?
Mimi sijui kusema kweli zile jezi, lakini mimi macho yangu sana yamejikita kwenye yes my brother. Okay. Macho yangu yamejikita zaidi kwenye jezi hii ambayo tumeizindua hii leo. Nilisema Siku zile kwenye press, jezi ile iliyovuja, pamoja na kwamba imepigwa katika mazingira yasiyokuwa rafiki, lakini kama ile ni jezi yetu, basi mwaka huu tuna jezi bora sana, na leo kila mmoja ameona jezi tuliyokuwa nayo ni ya kiwango cha hali ya juu kweli kweli, jezi ambayo imekidhi vigezo, jezi ambayo imekidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ile ambayo imevuja na hii ambayo watu wameiona original leo, watu wanaweza kutofautisha in terms of ubora na quality.
Ni muda sahihi sasa tuseme ya kwamba mashabiki wa Simba wanakwenda kuenjoy kuelekea kwenye kilele cha siku yao, siku ya wanasimba.
Ya Simba Day tunavaa jezi ya mnyama. Simba Day unavaa jezi mpya, na mimi nitoe agizo, Simba Day asije mtu yoyote na jezi ya zamani. Simba Day asije mtu yoyote na jezi ya msimu uliopita. Simba Day asije mtu yoyote na nguo ya zamani ama nguo ya nyumbani. Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9, kila mtu aje amevaa jezi mpya ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwanza kuna raha kuvaa jezi mpya. Hii jezi ukivaa alafu unaingia kwanza, kesho asubuhi kila mwana Simba amke amevaa jezi yake. Yaani hivi sasa maduka mengi mbali mbali yanakesha kuuza jezi ili kila mwana Simba amke amevaa jezi yake mpya.
Ahmed, tukio la kuvuja kwa jezi liliwashtua kwa kiasi gani?
Alijatushtua.
Eh?
Alijatushtua.
Kabisa.
Eh.
Ahmed Ally, inaonekana kuvuja kwa jezi kumepelekea mpaka jezi upande mwingine kama haziongelewi tena.
Ahmed Safari.
Hii umeliona na pengine inaleta faida sasa kwa upande wa jezi zenu, sasa zinakuwa kama zilikuwa na tension kubwa.
Sisi tunajua, yani sisi tulijua ya kwamba jezi yetu lazima ingeteka soko. Jezi yetu lazima ingetikisa dunia, tulijua hili. Na hii leo sasa, kuanzia hii leo mpaka mwisho wa msimu huko, mjadala ni jezi ya Simba tu, kutokana na ubora wa jezi yetu. Kwa hiyo hilo mimi nililifahamu baada ya kuona kazi anayoifanya Jayrutty, nikajua tu mwaka huu jezi itakayotoka itakuwa ni jezi tishio vibaya mno. Ni jezi ambayo itateka hisia, itateka vyombo vya habari, itateka soko la jezi Tanzania. Maana mimi niwakaribishe hata wale watu ambao hawana timu wanunue jezi ya Simba Sports Club.
Na Ahmed, hatukuzoea kuona timu kama Simba inatoa jezi ya pre-season. Utofauti msimu huu ulikuwaje mkatoa jezi ya pre-season na jezi ya mashindano?
Utofauti wote mnaouona ni Jayrutty. Yaani ukiona Simba imetoa jezi maalum kwa ajili ya pre-season usihangaike sana. Shaibu we,